A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani ya kipindi changu leo hii inaitwa naqsi hormonul oestrogena, kupunguka homoni ya estrogen, yani mwanamke kupungukiwa na homoni ya estrogen. Kwa nini? Naomba tuende pamoja tuweze kuona namna gani ya kuweza kumnusuru mwanamke huyu. Tunasema hormonul oestrogena huwa hormonul unthawi alladhi yatimu ifrazihi min almabidain. Asema homon ya estrogen ni homon ya kike. Homon ya estrogen ni homon ya kike ambayo homon hiyo huzalika, kiwanda chake cha kuzalishiwa homoni hii ni mabidain, yani zile fuko mbili za mayai katika via vya uzazi wa mama. Huko ndipo kwenye kiwanda cha kuzalisha homoni ya kike, homoni ya estrogen. Kisha mwanazuoni akasema wa huwa mas'ulu bishakli raisiyi an sifati aljinsiya alunthawi. Na hii homoni ya estrogen ndiyo homoni kiongozi ambayo inaenda kutengeneza shape ya mwanamke, muonekano wa kike, sauti ya kike, haiba ya kike katika hali za namna hiyo. Kahajmi thadi, mwanachuoni akasema mfano kahajmi thadi, kama vile mwanamke kuwa na matiti, matiti yakavimba, akawa katika hali za namna hiyo, ambapo mwanamume akawa hana, kwa sababu yeye kwake homoni ya estrogen si nyingi kama iliyopo kwako wewe mwanamke. Lakini pia wahajmi idhami alhaudhi, lakini pia inafanya kazi ya kwenda kukuza mifupa ya nyonga. Ndio utakuta kwamba mwanamke labda huku juu ni mwembamba, afu akifika eneo hili hapa ndo kaachia katika hali za namna hiyo. Hiyo ni sababu, ni kazi ya homoni za kike, anaitwa homoni ya estrogen. Lakini pia wanasabatin na zile nasaba, zile asili nasaba za nani zinapatikana. Lakini waduhunu jismi, na kutengeneza mafuta ya mwili, kama lahu dura muhami fi sihhati durati shahriya wa tandhimiha, kama jinsi ambavyo homoni ya kike ya estrogen ni homoni kiongozi kabisa ambayo inatengeneza mzunguko wa mama wa mwezi, yani period ya mama ya mwezi ikae katika mzunguko wake uliokuwa ni mzuri na kuiweka katika mpangilio wake mzuri. Wakadhalika yusaidu bishakli raisiyi fi namwi ganini wa tatwirihi, lakini pia homoni ya kike ya estrogen ndiyo homoni ambayo inayofanya, yani ndio homoni kiongozi ya kuweza kumtengeneza mtoto aliyeko katika tumbo la mama, kwa maana kumkuza vyema, kumrefusha vyema, akaye amenyoka katika hali za namna hiyo. Lakini pia wakhasaisu nuumat albashar, na hata hivyo kumfanya mama, yani homoni hii ya kike ya estrogen ndiyo ambayo homoni inamfanya mama awe laini laini, yani asiwe mgumu mgumu kama hivi ninavyojigusa mwenyewe, yani najiona kama ni mifupa mifupa tu nimekakamaa kakamaa, lakini mama ukimgusa tu hivi unasikia kama unataka kumtoboa, yani kwa sababu ya mwili wake ndivyo alivyoumbika, na ile homoni ya estrogen, homoni ya kike inafanya kazi katika hali za namna hiyo. Sasa Mama anapokosa homoni ya estrogen, kuna mambo mazito yanaweza kwenda kutokea katika afya yake, na ndio maana naleta kipindi hiki nikijua ya kwamba wapo wamama ambao wanasumbuliwa na homoni hiyo ya estrogen, na dawa yetu tunayo hapa ya kwenda kutibia homoni ya estrogen. Na wapo wamama wengine walishapata kwenda hata hospitalini, wanaambiwa kwamba wewe una tatizo la hormones balance, una tatizo hilo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unatakiwa upate dawa ya kwenda kuweka sawa homoni zako za kike, homoni ya estrogen, homoni ya progesterone na kadhalika. Sasa kwa sisi wa tiba za sunna hizi, tiba za asili, tunasema ipo dawa maalum ambayo imekusanywa na wanazuoni na mimi nimeiandaa nikaita hormones. Jipatie dawa hii ili mama yangu uendelee kuwa mama wa nguvu, mama uliyekamilika kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa basi, utamjuaje mwanamke aliyepungukiwa na hormones? Utamjuaje mwanamke aliyepungukiwa na hormones? Tunasema na wewe mwenyewe mwanamke, embu unaweza kujitambua. Hata baba pia, kwa dalili hizi zinazokutajia unaweza kumjua kwamba huyu mama kwa namna hii alivyo, huyu ana tatizo la hormones. Mfano, tunasema tadhhiru ala almar'ati aladida min al'arad fi halati huduthi naqsi fi intibahi hormon al-oestrogena wa minha. Asema inaweza kudhihiri kwa mwanamke mambo mengi, dalili nyingi sana kwa kele zinaweza katokelezea fi halati huduthi naqsi, katika hali ambayo itapelekea kutokea kutozalika au kuto kupatikana kwa homoni ya estrogen katika mwili wa mama. Dalili nyingi zitaonekana. Dalili hizo ni zipi? Nisikilize sasa, nikutajie moja baada ya nyingine, na wewe ujichunguze. Hizi dalili zinazosemwa, je, na mimi nimo nahusika? Na kama ninahusika, inatakiwa basi upate dawa kama hii ili uweze kurejeshea nguvu mwili wako kuzalisha homoni yako ya kike na uendelee kuwa superwoman wa nguvu. Na anasema ataabu shadid, dalili ya kwanza, taabu shadid wa adami qudrata ala naum bishaklin jayida. Mwanamke huyu aliyepungukiwa na homoni za kike estrogen atakuwa na dalili hii kwamba tabu, yani anakuwa tabu tabu hivyo, yani tabu tabu tu ya kimwili, lakini wa adami qudrata ala naumi, atakuwa anashindwa kulala, kupata usingizi bishaklin jayida, kwa hali katika kiwango kinachotakiwa. Yani usingizi wake mama huyu utakuwa ni wa mangamngam tu, yani kalala kaamka, kalala kaamka, yani vitu vya namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na tatizo la hormones balance, ambayo ni homoni yako ya estrogen. Dalili ya pili ya mama aliyepungukiwa au asiyezalisha homoni zake za kike ya estrogen, tunasema fuqudani tarkizi wa qudrata ala amali muhammi yaumia, kukosa utulivu. Mama huyu atakuwa hana utulivu, lakini pia kushindwa kufanya kazi zake za siku nzima, kazi zake za siku ile maalum, yani kama hivi leo hivi, yani kuna nguo za watoto ziko pale zinatakiwa zifuliwe, lakini ile tabu tafuata baadaye bana, mimi nijisikia tu nimechoka tu yani. Mume yuko hapo, bana, naweza ukachukua hata chakula kiko hapo tu kwenye kabati tu hapo na maji yako huko sebuleni huko. Mimi nimechokea zangu bana. Yani anakuwa katika mtindo kama huo ambao mpaka huyu mwanamke ni vipi eti? Mbona kama ameweza kuwa na katabia tabia ambako sio kazuri. Yaani kuna zile kazi zake za siku nzima anatakiwa azifanye, lakini anazifanya kwa kiwango cha chini kabisa yani. Sasa ni afadhali ziwe kazi ambazo zinamhusu yeye mwenyewe, ambapo labda watoto, labda nguo za watoto hazijatakata sana. Unajua baba hawapendi sana kufuatilia hivyo kwamba kwa nini huyu nguo zake hazijatakata sana. Lakini ikiwa kuna kitu ambacho kinamhusisha baba vile vile, kinaweza kaleta matatizo. Kwa mfano chakula, amekwisha fika sasa pale, kaa kwenye kiti, mama nani, hebu fanya hata mpango wa chakula. Wewe unaanza sasa, bana, mimi najisikia nimechoka, si ukaangalia tu hapo jikoni hapo. Ndio ile wanasema kwamba eti mume anasukumiwa maji ya kunawa hata kwa mguu, si unawe tu hapo bana. Mume anaweza kaza kujenga hisia kwamba wewe ni mjeuri, kiburi.
Lakini kumbe ni mabadiliko tu ya mwili wako ya kuhisi tutabutabu ya mwili hadi kupelekea kuwa katika hali ya namna hiyo. Kinachokufanya hivyo ni homoni zako za kike, homoni ya estrogen. Ukiliona hilo, jipatie dawa yako hii inaitwa Hormones, ambayo itaenda kukutibia na kukuondoshea madhara. Na hii inayo dozi yake kamili, itaenda kukuondoshea shida zote hizo. Ama dalili ya tatu ya mtu aliyepungukiwa na homoni, mwanamke aliyepungukiwa na homoni zake za estrogen, tunasema hafqanul qalbi wa ta'arruqul layli wa shu'ur bil bard. Mwanamke huyu atakuwa na mapigo ya moyo, atakuwa anamwenda mbio sana, lakini atakuwa anapata tabu sana kama yani ile tabu tabu ya mwili, na hasa nyakati za usiku. Na hata kama akipata usingizi usiku akiwa amelala, atakuwa ni mtu wa au nyakati za usiku atakuwa anahisi mtu wa baridi baridi, hata kama mji wenyewe ni wa joto, lakini atakuwa anahisi leo kuna baridi kweli eh? Hata na nyinyi mnasikia baridi kweli? So mimi sisikii baridi bana, mimi nasikia joto yani. Usikia hata baridi, mimi nasikia baridi kweli kweli yani. Ujue huyo anasumbuliwa na tatizo la hormones, homoni ya estrogen. Lakini dalili ambayo ni ya nne, anasema imkaniyati iktisabi alwazni zaida. Mwanamke aliyepungukiwa na homoni ya estrogen anaweza akavuna kiwango kikubwa cha uzito wa mwili wake, mwili ukaongezeka uzito. Lakini dalili ya tano ya mwanamke aliyepungukiwa homoni ya estrogen tunasema jafafu gildia wal mahbal wa qillati raghabati aljinsi. Dalili ya tano, mwanamke huyu atakuwa ni jafafu gildi, kwanza ni mkavu wa mwili wa ngozi, yani ngozi yake itakuwa inanyauka, hata kama anaipaka mafuta, lakini itachukua muda kidogo unakuta imeshaanza kunyauka katika hali za namna hiyo. Lakini pia atakuwa ni mkavu sehemu za nini? Sehemu za siri. Sehemu za siri anakuwa ni mkavu tu katika hali za namna hiyo, mpaka unashangaa, yani mume anakuwa anamshangaa mke, mbona huyu ni mkavu sana? Kwa nini anakuwa ni mkavu? Tunasema zipo dalili ambazo sababu ambazo zinazopelekea mama huyu kuwa katika hali za namna hiyo. Hunaka adida min alasbab almuudhiya ila inkhifad hormone alestrogen. Zipo sababu nyingi sana ambazo zinazopelekea kwa mwanamke kuwa ni mpungufu wa homoni ya estrogen. Moja ya sababu ya kwanza tunasema isabati bi ba'd al-amrad fi al-mabayid. Sababu ya kwanza ya mwanamke kupatwa na tatizo la upungufu wa homoni za kike za estrogen ni kwa kuwa mwanamke huyo ana matatizo au ana maradhi katika mfuko wake wa mayai. Mwanamke anapokuwa na maradhi katika mfuko wake wa mayai, kuna 90% au na kadhalika kwenda kupungukiwa homoni zake za kike za estrogen. Na moja ya maradhi ya mfuko wa mayai ni kama kupatwa na PID iliyotengeneza dimbwi la maji katika mfuko wa mayai, au mfuko wa mayai umetengeneza vimbe, mayoma. Kitendo hicho kitapelekea tatizo hilo la mama huyu kutokuwa na tena na homoni zake za kike ya estrogen. Ama sababu ya pili inayomfanya mama akose homoni ya estrogen tunasema kakusuru amal almabayid wa takyis, Nasema kama vile kushindwa mfuko kupefusha mayai, au mfuko kwa unadumaza mayai, au kushindwa kupevusha kuchopoa yai, au kushindwa kabisa kuchopoa yai lenyewe. Hii ni moja dalili ya kutambulisha ya kwamba unasumbuliwa na homoni zako za kike, homoni ya estrogen. Lakini sababu ya pili, al-ijhad walwilada walridaati tabiiya. Mama ambaye ana tabia ya kuporomosha ujauzito, basi huyu anaelekea, ni moja ya sababu ya kumpelekea kupungukiwa kwa homoni ya estrogen. Mama ambaye alitoka kwenye uzazi anaelekea kwenda kupungukiwa na homoni ya estrogen. Mama ambaye yupo katika unyonyeshaji anaelekea kwenda kupoteza homoni ya estrogen. Lakini sababu ya nne ya mama kupungukiwa homoni ya estrogen tunasema ittibai nidhami ghidhaiya sayii wa mumarisati riyadhiya al-anfiya. Asema ni mama Kukosa mpangilio mzuri wa chakula anachokula, kwa hiyo akawa anakula vyakula vya ovyo ovyo kama chips sijui nini na vitu vingine. Lakini pia mumarisati riyadhia, na matumizi ya riadha alati tusabibu inkhifadhi duhuni fil jismi, ambayo yatapelekea kupunguza mafuta katika mwili wake. Hiyo itapelekea upungufu wa homoni ya estrogen. Lakini baadhi anwaa adwiyati ka adwiya alhusuba, na matumizi ya madawa ambayo ni sababu hii ya mwisho ninayoelezea. Matumizi ya madawa yanaweza yakawa ni sababu ya mama kupoteza uwezekano wa kuwa na homoni zake za estrogen, kama vile dawa za kutuliza maumivu. Nakwambia nitakatafutie dawa ya nini? Panado, nyingine aspirini, nyingine nini zile Diclopa sijui nyingine, yani katika hali za ukipenda kuyatumia tumia hayo, kumbuka kweli utapunguza hayo maumivu, lakini nyuma ya hapo kumwili unaenda kupunguza uwezekano wa uzalishaji wa homoni zako za kike, homoni ya estrogen. Ikhwani, yote kwa yote haya tunazungumza, lakini mwisho wa siku inatakiwa mama huyu aweze kutibika. Na moja ya tiba zetu hizi za sunna tumeandaa dawa hii maalum kabisa, inaitwa hormone. Hii ina wenza wake kukamilisha dozi kamili. Naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi naitaka dawa hiyo ya hormones ili uende kukaa sawa kwa idhini yake Rahmani. Mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunakupatikana Dar es Salaam. Kwa wewe unaishi Dar es Salaam ni rahisi sana kutupata kwa sababu ni mji mmoja na unaweza kukwenda na kurudi. Na hata hivyo wale ambao wanaopatikana mikoani au wilayani au vijijini huko, bado pia huduma zetu tutaweza kufikishia. Unachotakiwa tu ni wewe tu kunipa oda yako. Sasa naambie Shekh Khamis Suleimani, na mimi nitaka hiyo dawa ya hormones. Unaposema nataka dawa ya hormones, tayari mimi nimeshakuelewa, na hasa mwanamke nitakuwa nimeshakuelewa. Na kama utaongezea hormone ya estrogen, mashallah utakuwa umekamilisha utambulisho. Na wale ambao mliopo nje ya nchi tutaweza kukusaidieni pia ili uweze kurudisha ule personality wako wa kike katika hali za namna hiyo. Hormones balance ziende kukaa sawa katika hali hizo na maisha yazidi kuendelea insha Allah. Ikhwan, ndugu zangu, mimi nimefikisha haya na nakusubiri sasa wewe oda yako ipatikane. Mimi nipende kukuaga kwa usiku huu, niseme dumu fi raayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.